Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peace be upon you, amani iwe nawe popote ulipo. Natumai umzima wa afya na unaendelea vizuri kabisa na mambo yako ya kila siku yanayoendelea kila siku. Trump anasema kuwa watake wasitake, Misri na Jordan ni lazima wachukue watu wa Gaza. Haya yanatoka wapi? Nini kinampa jeuri ya kuamua kuwa nyinyi mtake msitake mtawachukua hawa watu? Mimi ndio nimeshasema, na mimi ni Donald Trump. Ni wiki jana taarifa zilizosambaa baada ya Trump alivyokuwa akiongea kwenye Air Force One alipohojiwa na wanahabari kuhusu mazungumzo na makubaliano na ujenzi mpya wa Gaza, akasema kuwa Gaza inahitaji watu wapishe ile Gaza, watu watoke Gaza, ili Gaza ijengwe upya. Anasema hivyo, watu wale wanatakiwa waondoke waende kwenye nchi nyingine, akisema kuwa nimeshaongea na Mfalme Abdullah wa Jordan, lakini alisema kuwa nitaongea na Al-Sisi kuwa wale watu wanatakiwa wapishe pale ili ujenzi mpya wa Gaza uweze kuendelea. Kauli ya Trump ilitafsiriwa na ulimwengu mzima wa Kiarabu kama ni mpango mahsusi ulio nyuma ya Uzayuni unaitwa ethnic cleanse, utakaso wa kikabila. Ni mpango ule ule kwa njia nyingine. Kama Israeli anatumia vita na makombora kuwaondoa Wapalestina kwenye ardhi, Trump anataka kutumia siasa ili aweze kuwaondoa. Kwa hiyo wao wanaamini kuwa ni mpango ule ule ambao umepakaliwa rangi nyingine ndio wameletewa. Kwa hiyo Misri ilijibu ikasema haikubaliani na huo mpango, lakini awali mapema alikuwa amejibu kutoka Jordan, alikuwa ni waziri wa kigeni wa Jordan Ayman Safadi, kuwa sisi tunaunga mkono uwepo wa suluhu ya mataifa mawili, lakini mpango wa kuhamisha Wapalestina hauwezekani. Saudi Arabia ilisema kuwa Palestina ni ya Wapalestina, swala la kuwahamisha haliwezekani. Jumuiya ya Kiarabu Arab League yenye nchi 22 ilitoa taarifa ikasema kuwa haikubaliani na mpango huo. Hali kadhalika Jumuiya ya Kiislamu OIC pia ilitoa taarifa ikasema kuwa huo mpango hauwezekani na haupo. Sasa Trump alikuwa akiongea na wanahabari jana, na moja ya swali aliulizwa hilo hilo kuwa ulisema awali kuhusu utaongea na Jordan pamoja na Misri kuweza kuwachukua watu wa Gaza, lakini tayari Jordan na Misri zimeshatoa majibu kuwa haziwezi hilo swala na walikubali. Trump alisema watafanya, karudia mara mbili kuwa watafanya, yani kuwa watafanya kile kitu ambacho tunakikusudia. Sijui ana plani gani, na naona Trump ana mambo mengi ambayo anakusudia kuyafanya, lakini sioni muda kama unamtosha kuyafanya. Kauli yake mnakumbuka kuwa kabla sijaingia ofisini nitakuwa nimeshamaliza vita ya Urusi na Ukraini. Tunaiona sasa inapepea hewani, hali ya kuwa iko juu kwa juu. Kwa wale msiomfahamu Trump, mwaka 2016 17 alivyoingia alikuwa ni wa moto kuliko hivi sasa. Yaani hivi sasa unavyomuona ni kama vile amepunguzwa ukali, lakini Trump wa 2017 2020 alikuwa ni wa moto zaidi na alikuwa amepania zaidi kuliko hivi sasa alivyopania. Lakini aliishia wapi? Alikwamishwa sana na mahakama, alikwamishwa na sheria, hasa waliomdhibiti hasa walikuwa ni Wamarekani wenyewe. Yaani ndani ya Marekani ndiko alikodhibitiwa. Umeona hata hivi sasa toka matamko yake ya awali ya Marekani tayari kesi nyingi sana zimefunguliwa kumuhusu yeye, kuondoa swala la birth, watoto kuzaliwa, hilo swala la kikatiba tayari majaji wameshalipinga, limeshawekewa kizingiti. Swala la waliobadilisha jinsia kuondolewa kwenye magereza ya wanaume ya wanawake kupelekwa kwa wanaume, tayari wameshaenda kupinga. Mambo mengi tayari wameshaanza kumpeleka mahakamani. Masuala ya wakimbizi, kuanza kurudisha wakimbizi kwao tayari wameshapinga. Anaenda kukutana na kesi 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 kesi, ni yale yale yaliyokuwa mwaka 2016 17 kwenye dhamira yake ya awali kuwa nitawarejesha kwao wakimbizi wote walioingia Kwa njia ya haramu. Ni mpango huu huu, yani si hamna tofauti, isipokuwa alikwamishwa kisheria, na mara hii amekuja vile vile. Sasa sielewi kitu kimoja ambacho kuwa nakifikiria mara tatu tatu kuwa kwa nini Trump amekuja na staili ile ile aliingia nayo wakati ule ambayo ilikwama, na sasa ameirudisha vile vile, au ameamua kujipanga sasa kuja kuona kuwa kizingiti kilikuwa wapi, na mara hii nataka nizuie kwa kutokea wapi. Tumeona wiki jana amefanya mabadiliko makubwa sana kwa wanasheria, majaji na sehemu mbalimbali. Yote ni kutafuta sasa kujiweka kwenye sehemu nzuri ili aweze, kwa sababu kilichokuwa kinamshinda ni kesi, kuwa hizi kesi aweze kuziwin. Kwa hiyo akawa ameshaanza kujipanga vizuri kuhakikisha kuwa hii tunakwenda, anaweza akafanya vile, lakini ana kipindi kifupi sana cha kutimiza anaotaka kuyafanya. Ndio ugumu wake huko, kuwa miaka 4 kwa Marekani ni michache sana kabla hujamaliza lolote na muda utakuwa umeisha kuishia. Kwa hiyo unaweza ukaona kuwa Trump anaweza akaenda akafika mwisho akagonga na akarudi. Kwa nini anajiamini kuwa hizi nchi zitakubali? Nchi kama Misri, hata mimi nakubaliana na kauli ya Trump kuwa nchi kama Misri inaweza ikakubali, nchi kama Jordan inaweza ikakubali, lakini utekelezaji wake unaweza ukashindikana kwa aina ya watu wanaotaka kudili nao. Yaani unataka kudili na watu wa Gaza ambao huwezi kuwapeleka kwa hiyo njia ambayo unayokusudia. Misri mwaka 1982 wakati wa Hosni Mubarak ilishakubaliana na hili swala. Wakati ule waziri mkuu wa Uingereza alikuwa mwanamama yule Margaret Thatcher, alishazungumza na Mubarak na Mubarak akakubali kuwa nitawachukua Wapalestina waliokuwa wapi? Waliokuwa Lebanoni. Hiyo ilikuwa ni siri ambayo imevuja hivi karibuni kutoka kwa Uingereza kuonyesha kuwa Misri alishakubaliana na hilo. Lakini ni urahisi kumshinikiza Misri kukubaliana na hilo kwa sababu Misri ni mtu ambaye tunamdhibiti. Trump ametangaza kusimamisha misaada katika nchi zote karibu duniani kasoro Israeli na Misri. Misri anachukua 1.3 billion nadhani, kati ya 1.7 billion anachukua kila mwaka toka mwaka 79 aliposaini makubaliano na Israeli. Jordan anachukua kwa Marekani 1.3 billion dola kila mwaka, yeye imesitishwa hiyo. Halafu kitu kingine nilichokuja kugundua kuwa kumbe misaada mikubwa ya kijeshi ya Marekani wala haiendi kule tunakofikiria, inakuja zaidi kwetu. Nchi nyingi za Kiafrika ndio zinavuta msaada wa kijeshi wa Marekani. Nchi nyingi, Misri akiongoza, Ethiopia, Ghana, Kenya, Congo, Somalia. Hizi ni nchi ambazo zinavuta msaada mrefu sana wa Marekani wa kijeshi, kwa sababu Kenya peke yao wanachukua karibu milioni 900 kwa mwaka. Kongo ni bilioni 1 wanachukua dola. Kwa hiyo hizi ni nchi ambazo zinavuta sana misaada kwa Marekani. Hata sio wale tulikuwa tumewakusudia kusema oh, kina nani ndio labda baada hii misaada kusitishwa labda kina nani watapotea. Kwa hiyo kwangu mimi kauli ya Trump aliyoisema kuwa itakuwa, kwangu mimi naiona itakuwa kwa nchi, lakini haiwezi kuwa kwa raia wa Gaza. Yani kuwa Misri atakubali, Jordan atakubali. Kwa hiyo kauli ya Trump kuwa hawa wanaweza kwa sababu wanawadhibiti, wanaweza kwa sababu wao wanawamiliki, kuwa mtakubaliana na hili na watakubaliana bila shaka, sina shaka, lakini utekelezaji wake hautowezekana. Watu wa Gaza hawawezi wakatoka kwenye ardhi yao kwa maneno ya Trump. Kwa miaka 4 ya Trump hawezi kumaliza hili analolikusudia. Trump alichokifanya ni kubadili upepo tu kwa hivi sasa. Mfano, alivyokuwa anashutumu vita zinazotoka, yani kuwa Marekani kwa nini inashiriki vita, kwa nini tunafanya vita, kwa nini na vitu kama hivyo, hatutaki, hatutaki, hatutaki vitu kama hivyo. Tayari ndani ya Marekani aliamsha hisia ambazo kuwa makampuni ya silaha ndio yako Marekani na ndio yanalipa kodi kubwa na ndio uchumi wa Marekani unaendeshwa kupitia. Sasa tukisimamisha hizo vita duniani sisi tutafanyaje? Uchumi tutauendesha kwa staili gani? Lakini Trump amekuja na staili mpya. Mfano, angalia kwenye mkutano aliokuwa anaongea kule Davos Uswisi wiki jana, anawaambia watu wa Ulaya kuwa ni lazima muongeze matumizi ya kijeshi kutoka bajeti ya 2% kwa pato la nchi lazima ifike 5% kijeshi. Unajua maana yake kuwa karibu wote watu wa Ulaya watanunua silaha kwa Marekani. Karibu wote watanunua silaha zao kwa Marekani, hawezi kununua kwingine. Kwa hiyo makampuni ya silaha ya Marekani yataendelea kufanya biashara bila vita, huku yanafanya biashara. Yaani sio lazima mfanye biashara wakati wa vita, kuwa mnaweza kuwashinikiza wengine mkaweza hilo hilo. Sasa anapunguza pressure ya ndani, makampuni ya ndani, kuwa lazima tufanye biashara. Lakini hili la Gaza litaishia pale pale lilipoishia mwaka 2017 alivyokuja na gia yake hiyo hiyo, lakini haliwezi likaenda mbali sana. Kwa hiyo Trump kusema kuwa Misri na Jordan watakubaliana, nami nakubaliana, lakini kusema kuwa Trump anaweza kuwahamisha watu wa Gaza, hilo ni ndoto, haiwezi ikatokea.
Haiwezi kutokea. Muda wake wa miaka 4 ni mfupi sana, utamalizika naye ataondoka, na wala habadili chochote. Atachoweza ni kuwaminya kisheria kama alivyofanya mwaka 2016-17 kuwakatia misaada kwa kiwango cha hali ya juu. Hilo alifanikiwa, lakini hakufanikiwa mengine. Sasa sioni kama Trump ana lolote jipya la kuja kubadili, ila atatumikia muda wake mfupi huu na ataondoka hali ya kuwa hajafanya chochote. Asanteni sana.